Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo. Leo ripoti kutoka hapa kijiji cha Ikengwa, wilaya ya Kondoa, mkoa huu wa Dodoma, na kuletea taarifa ya tukio la mtoto mwanafunzi wa darasa la 4 kukutwa akiwa amejinyonga, na sababu zinatajwa kwamba ni kukosa nguo za sikukuu kama ambavyo baba mzazi wa mtoto huyu anakwenda kutusimulia. Lakini pia tumezungumza na mwenyekiti wa kijiji hichi, lakini pia hata ndugu wa karibu, viongozi wa dini, mara baada ya tukio hili kutokea hapa katika wilaya hii ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Na mimi naitwa Charles Mangwe. Poleni sana.
Asante.
Unaitwa nani mzee wangu?
To Jafari Juma Nchiwi.
Jafari Juma?
Nchiwi ndio baba mtoto.
Ndio. Hem, tufahamishe siku ya tukio ilikuwaje?
Siku ya tukio mimi nilikuwa sipo, nilikuwa mnadani kwa Sambwa. Nilipofika njiani nikapigiwa simu, kaambiwa dada amejinyonga, lakini tuna utaratibu wa kumuwahi hospitalini, bado hajafa. Nilipotoka kule mpaka mimi kuja kufika nikakuta tayari usafiri unayumbaumbwa amekufa tayari hapo.
Ana umri gani mtoto wako?
Miaka 13,
Anasoma darasa la ngapi?
la 4 wanaenda la 5.
Pengine kulikuwa na changamoto yoyote kati yake na familia?
Hakuna, kulikuwa hakuna.
Kabla ya kutekeleza tukio kama hili, historia yake ilikuwaje pengine?
Kulikuwa hakuna tofauti yoyote.
Na hakuna sababu zozote ambazo umebaini mpaka sasa?
Hakuna sababu zozote. Nilipofika tu labda nilicho akasema mimi sijanunuliwa sijui nguo zaidi, ndio sababu kuu labda
Alimwambia nani?
mdogo wake.
Awali mlishakubaliana kwamba utamnunulia nguo za sikukuu na haikufanyika hivyo.
Tulikubaliana, lakini nilipeleka kwa ndoo ile haijanunuliwa, nikakosa ile kununua ile nguo.
Kwa hiyo ndiyo aliwaambia ndugu zake hivyo, ndo akachukua maamuzi hayo magumu.
Ndio aliyemwambia mdogo wake, lakini hajamwambia mtu yoyote, ni mdogo wake tu ndio kasema. Amesema yeye hajanunuliwa nguo za Idi.
Ni mtoto wangapi kwenye familia?
Mtoto wa jumla ya watoto au kwenye wanne,
Ni mtoto wa 4. Kati ya watoto wangapi?
watoto wanane.
Watoto 8. Poleni sana.
Asante.
Pengine hao ndugu zake wengine walipata hizo nguo za sikukuu, ndio maana labda akachukua maamuzi yao, labda imekosa.
Hakuna, ni wote walikosa.
Nyote ilikuwa wamekosa.
Kwa majina naitwa Ijumaa Mohamed Plani, ndio mwenyekiti wa kijiji cha Ikengwa. Hatua zilizofanyika ni kupata taarifa kwanza kutokana na familia iliyopo pale, wakasema kwamba kabla haijathibitika kwamba amejinyonga, basi watoto walipiga kelele kwamba dada yetu amening'inia, dada yetu amening'inia. Lakini hatua za mzee Ijumaa Nchiwi alifika akawa ameenda kumwokoa, kuonesha kwamba ili aweze kupelekwa pengine kwenye kituo cha afya kwa hali ya kumsaidia asipoteze uhai. Lakini tahamaki baada ya hapo sasa ilibidi sasa wakati wanafanya kutafuta usafiri na nini, na usafiri tarehe 27 tunatumiaga wa mwananchi hapa, ambayo ni gari tunaitumia kwenda hospitali, lakini tayari ilionyesha iko mnadani. Kwa hiyo hatua ile ilichukulia hali ya kuonyesha mtoto yule baada ya muda alipoteza uhai. Kwa hiyo taarifa hiyo tukawa tumeichukua na baadaye tukawa tumewasiliana na polisi. Polisi wakasema kwamba kesho tutakuja. Na jana ilipokuwa tarehe 28 kweli walifika na walishiriki kuona hali halisi ya tukio lilivyofanyika, na pia daktari alimchunguza mwili wake akaona kwamba hali yake haikuwa na dosari ndani ya mwili wake wote, bali kwenye mtandio shingoni ndio ilionyesha kwamba kuna alama ambayo mtandio ulikuwa umemkaba. Matukio kama haya ya mtu kujinyonga nadhani hayajatokea. Hili ndio limekuwa kama ni moja la kwanza hili. Wito wangu ni kwamba kwanza wazazi kama wazazi, pindi inapotokea kwamba pengine kuna uhitaji fulani, kama ana uwezekano basi anaweza akampa, ili pengine kuonesha kwamba tayari familia ile inakuwa kwenye hali fulani ambayo inamridhisha. Lakini pia kulingana na hali pengine fedha hazipo sasa, tuwasihi watoto nao wawe na subira, wasichukue maamuzi ambayo ni ya haraka kiasi hicho kufuatana na hali ya uchumi ya mwaka huu. Kwanza fedha zinaweza zikapatikana, lakini zikalenga madebe kwa sababu ya nini? Hali ya chakula ni ngumu kwa ujumla katika eneo langu.